Wakereketwa wa mazingira wameghadhabishwa na uharibifu wa msitu na uchomaji makaa unaoendelezwa na wafugaji katika kaunti ya Samburu. Wanaharakati hao vilevile wameelezea haja ya kuwahamasisha wafugaji kuhusu umuhimu wa kuhifadhi na kutunza mazingira. Boniface Barasa anaarifu.
Wakizungumza kwenye mkutano wa wanachama wa hifadhi ya mazingira ya kijamii ya Ntungai Samburu Magharibi, wadau hao wametaja uharibifu wa mazingira kama changamoto inayolemaza juhudi zao za uhifadhi wa mazingira.
Watu wanasema kwamba wana ile ruhusa ya kukata miti kwa mashamba zao, lakini hiyo ukataji wa mti bila kufuata sheria huenda ikalemaza shughuli zetu za uhifadhi, kwa sababu kwa mara nyingi tunategemea misitu kwa wanyama, na pia wakati mwingine msitu pia inasaidia kuleta mvua.
Wafugaji eneo hili wanalaumiwa kwa kuendeleza ukataji miti katika misitu ya kiasili na kufanikisha uchomaji makaa, hatua inayolemaza juhudi ya hifadhi ya mazingira ya Ntungai ya kulinda na kuhifadhi misitu.
Mtu kukata shamba kama eka moja au mbili tatu kutoa naye makaa sio kitu ingine ndo anafikiria, ila tu sio hata umasikini, ni ile tu mtu kutamani pesa, alafu pia anaikata hiyo eka tatu juu hapa kwetu ni misituni.
Sisi tumeamua tukiwa wamama, hatuwezi tena kukubali miti ikatwe kwa hapa mahali yetu, kwa mashamba yetu. Tumeamua tutapanda. Tumeona hata miti inaleta hewa mzuri, hata mifugo yetu inapata chakula mzuri, kwa sababu tumeona tukikata miti hasa kuchoma makaa, tunaona uharibifu mingi.
Lalama hizo zinapoibuliwa, baadhi ya wadau wameelezea haja ya jamii ya wafugaji wa Samburu kuhamasishwa kuhusu umuhimu wa utunzaji na uhifadhi wa mazingira.
Kama tunavyojua ya kwamba serikali wamesema ya kwamba lazima tupande miti zaidi ya bilioni 15, na sisi pia kama community tunataka kufanya hivyo. Kwa hivyo ile kitu ambayo nasisitiza ni kwamba mimi kama mwakilishi nataka pia kuambia serikali kuu waweze kuchukua hatua.
Sisi kama NRT ni kujaribu kuendanisha na Ltungai Conservancy kuona kwamba ile miradi ambayo wanafanya, mambo ya community awareness meetings, mambo ya amani, mambo ya land restoration, mambo ya rangelands, tuko na wao kuhakikisha kwamba wako sustainable.
Hifadhi ya mazingira ya Ntungai ni miongoni mwa hifadhi za kijamii zilizoorodheshwa chini ya mpango mzima wa uzalishaji hewa kaa, na hivyo endapo jamii nzima eneo hili watafanikisha kwa pamoja ulindaji ardhi na utunzaji mazingira, huenda wakafaidi na mpango mzima wa hewa kaa. Boniface Barasa, Runinga Citizen, hifadhi ya mazingira ya kijamii ya Ntungai, Samburu Magharibi.